Naam.
Vipi hali?
Shikamoo.
Marhaba gani?
Salama, upo?
Kimya.
Ba mkubwa kweli kimya, kwa sababu kama unavyojua harakati zetu za uokotaji wa chupa hizi.
Eh?
Zimekuwa adimu sana. Chupa zimekuwa ngumu siku hizi, sijui watu hawanywi maji na nini.
Watu wengi.
Lakini yote kwa yote, ba mkubwa, mimi nimekuja hapa kuna emergency. Waingereza wanasema hivi. Mjomba Mkojani ana kikao pale nyumbani. Umeelewa? Sasa alichoniagiza akanambia apitia kwa ba mkubwa, nenda ukamuite. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda kwa shangazi.
Mkojani na matatizo. Mambo sasa hivi haya yako mkononi. Eh? Yako hadharani. Kuna vyombo chungu zile sasa hivi kuva kuwasiliana. Anakuangaisha kutoka huko mpaka huko. Kikao hicho cha nini? Mbona ghafla ghafla kama hivi?
Hakuna kikao mimi sijui, kwa sababu aliniambia hichi kitu ni cha muhimu sana sana sana, nataka kuongea na familia. Kwa hiyo inabidi uwepo mimi mwenyewe na wengine washatangulia pale.
Haya, mimi nitakuja bwana.
Basi sawa. Ba mkubwa.
Haya bwana, nitakuja kusikiza eh?
Sawa.
Haya bwana, tutakuja bwana.
Mimi najua maanjumati huko, ningepiga maanjumati.
Hakuna wasiwasi nyumbani ndani ndo tena kuingia rafiki yangu.
Nawai.
Haya inshallah inshallah. Haya bwana, mwambie tutaonana bwana.
Haya. Sawa, haya.
Haya inshallah.
Oh, shangazi. Shikamoo shangazi.
Na za nyumbani.
Salama. Binamu. Wewe.
Nini?
Wewe.
Umeanza.
Huyu. Sasa shangazi, mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ehe.
Mimi nilikuwa nakuja nyumbani, bahati nzuri hapa tumekutana njiani kidogo, labda nifikishe ujumbe. Shangazi bwana, leo kuna kikao kwa mjomba Mkojani. Kwa hiyo wanafamilia wote wanahitajika pale, kuna jambo la umuhimu anataka kuongea na sisi.
Kikao gani hiko jamani cha kutustua namna hii eh? Cha haraka haraka. Kwa nini msituambie leo kikao kesho? Lakini leo leo tu jamani.
Sasa akili za mjomba wewe si unazijua, akili mbili mbele moja nyuma. Wewe si unajua akili zake yule. Anapotaka jambo lake anataka lifanyike kwa muda huo huo.
Namna tunastuana kama hivi, sio wengine tunaenda kwenye vikao vyetu. Leo siku ya marejesho. Jumatano leo unajua. Naenda marejesho vikoba. Sasa tena mnaanza kuniambia mambo ya vikao tena vingine, turudi tena huku.
Lakini binamu, kwa nini usimwambie mjomba afanye hata kikao hata kesho? Maana safari tunayoenda leo ni ya muhimu sana.
Utakuwa hujanielewa vizuri. Yaani hapa issue iliyopo sio sasa hivi, ni jioni wote tunakutana pale. Na hapo unavyoniona natoka kwa baba mkubwa kule kutoa taarifa. Na ndio maana nilikuwa nakuja hivi niwape taarifa watu wengine, mambo mengine yaendelee.
Tatizo binamu ishii point na leo umevaa umechomekea.
Sasa mimi ngoja niendelee na safari yangu, maana kuna Alidadi yule bwana Midevu na bwana Kidu. Kwa ngoja nikawape taarifa.
Haya binamu.
Haya.
Ngoja sisi tuende, ila bwana taarifa za namna za kushtuana bwana, hapana bwana. Mwe mnapanga taarifa zenu.
Nini iko?
Kamugisha nini tena na mwanangu eh?
Hamna kawaida tu.
Hela yenyewe una. Wewe Kamugisha.
Wewe kione vile kimbayumbayu. Yaani kama upendo unakuja unakataa, unakuja unakataa. Ndio kwa nishakioa hiki. Cheusi. Wewe.
Tumenea eh?
Ndio.
Ukweli ni jambo zuri, nadhani mzee taarifa zangu umezipata.
Ah, mimi nimezipata, kaja kamshika nyumbani kuja kunieleza kwamba leo hapa pana kikao. Eh, kama basi tutakuja huko. Tutakuja kuwasikilizeni.
Ni kweli niliona jambo hili kwenye simu, hatutaelewana. Bora tukutane wote kama family tuzungumze. Jamani, hii familia yetu kusema ukweli hatuko wengi, tupo wachache. Sasa haya sio maisha. Mabinti wako wawili wanashindwa kuzaa, wanatumia vijiti, uzazi wa mpango. Familia haiwezi kukua, lazima mjitahidi. Na vijana nao waoga, wanatumia maputo katika shughuli zao, kwa hatuwezi kuongezeka, lazima tufanye bidii familia iwe kubwa. Lakini yote kwa yote ni kwamba familia hii inanihusu kitu kimoja, lazima tuukatae umasikini na tuuchukie umasikini. Hatutakiwi kuyafurahia katika familia, lazima tuangalie tunajikwamua vipi na umasikini huu kuelekea mafanikio. Sio tunaelewana eh?
Ndio. Hapo umesema vizuri.
Tutaulizana baadhi ya watu maswali. We shangazi, unafanya kazi gani?
Mimi nauza mchicha.
Kwa siku unapata bei gani?
Nauza mchicha napata shilingi 5,000, 10,000. Alhamdulillah, nashukuru, ndo riziki alionipa Mwenyezi Mungu. Lazima nishukuru.
Umeridhika kabisa.
Ndo riziki yangu hiyo, lazima nifurahi. Ubaya kuiba baba, lakini cha halali hata ukipata kidogo unamshukuru Mungu.
Na wewe huko Kamugisha unapata bei gani? Unafanya kazi gani?
Mimi kama unavyonijua nakusanya chupa hizi kilo shilingi 100 100, kwa hiyo asubuhi hadi jioni napata kama kilo 15, 1500 hiyo.
Wewe bwana Kizibao GALASA unapata bei gani kwa siku?
Wewe ina maana wewe kazi yangu wewe hujui wewe. Si unakujaga kuna mchuzi wa pweza pale. Mimi nina ubao Buguruni pale. Na ule ubao sio wa kwangu, ni wa bosi. Nauza pweza, nauza ngisi, nauza na dagaa kamba. Kwa hiyo mimi napataga shilingi 3,000 2,000, siwezi kupata 15,000 kwa sababu kazi ya watu.
Wewe Khanifa unafanya kazi gani?
Mimi ni barmaid, nauza baa. Nikimhudumia mwanaume vizuri napata keep change. Kwa hiyo ndo kazi yangu.
Madanga.
Ndiyo.
Nalipo bei gani mwisho wa mwezi?
Inatokana tu na kulipo, kwa sababu pale tunapodanga tunapewa bia, tuna nini, ukiondoka na mwanaume unapata hela.
Haula la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Mtihani shehe.
Mtihani shehe, mtihani mzito.
Mtihani.
Wewe bwana madevu hapo unapata bei gani kwa siku? Unafanya kazi gani?
Mimi bwana, kazi yangu napiga piga katoo. Piga katoo kidogo napata pata vichenchi, maisha naenda.
Umeridhika, ndevu ndefu, unapiga piga katoo, mtoto wa kiume, mwili mkubwa, una kazi safi kabisa. Angalia utauponza mwili huo, utauponza ankali. Anyway, katika hili lazima niwe mkali. Nakuja katika pointi. Bwana mkubwa, hali kadhalika kazi huna. Umestaafu sasa hivi.
Mimi nimestaafu, nashukuru alhamdulillah, nimetumikia serikali muda mrefu, sasa hivi tena nimestaafu, basi niko nyumbani tena.
Umeridhika mwenyewe.
Nashukuru alhamdulillah.
Unachukua chukua kodi nini pale?
Haina shida. Baba mwenye nyumba.
Baba mwenye nyumba, maisha mazuri nini?
Haina wasiwasi bwana.
Unaona umeula.
Unachopata ndo riziki yako hicho. Kidogo kikubwa ndo riziki yako umepata. Alhamdulillah. Nashukuru alhamdulillah.
Eti Sasa ni hivi, katika harakati zangu za kutafuta utajiri nimekwenda kwa mganga. Mganga akanambia kama unataka utajiri unatakiwa utoe kafara katika familia yako ya mtu mmoja.
Mjomba, naomba tuheshimiane. Watu tushapigwa jua kali toka asubuhi hadi muda huu, tunakuja kwenye kikao tunatuambia mambo ya kijinga. Tuheshimiane bwana.
Wewe tulia na wewe bwana wewe. Wewe unapenda maisha haya magumu haya. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Unakuta mtu anaenda kununua sambusa ya nyama, anakula magamba, nyama anaenda kulia ugali. Wewe unataka maisha mpaka hayo mpaka lini wewe? Na sisi tunataka tupate ndugu mwenye gari, tunaenda kwenye masherehe huko, kwenye mashughuli shamba bwana. Tunajazana wote kwenye gari hiyo hiyo ndugu yetu, si ndio? Mpaka gari inatitia chini. Wewe unataka maisha hayo mpaka lini wewe? Hebu acha ujinga, twende mjomba.
Wewe bwana tuko pamoja ankali. Wewe tuko pamoja, tunaelewana vizuri. Wewe utanielewa vizuri. Sasa ngam bwana.
Bwana Mkojani. Hivi unazungumza ya akili yako iko timamu kweli?
100%. 100% niko na akili zangu timamu, situmii kilevi cha aina yoyote kwenye maisha yangu. Sasa kusema za ukweli, kwenye familia hii kuna damu changa, kuna wengine umri umekwenda. Shangazi, una miaka mingapi?
Na miaka 70.
Anasubiri nini 70 huyu?
Nasubiri nini? Si Mwenyezi Mungu bado hajanipenda?
Wewe unaondoka, shangazi unaondoka. Kusema ukweli, miaka 70 lazima uisaidie familia.
Sitaki hayo makafara yako, tafuta kumtoa, lakini mimi huwezi kunitoa kikoa mimi. Sitaki kabisa.
Jamani, kule kwa mganga kwenye makafara kunatakiwa watu hawa ambao umri umeenda.
Wawili.
Sasa tunapiga kwa shangazi, piga na babu mkubwa hapa.
Wewe bwana. Maswala mimi nimestaafu kazi, sikustaafu kufa bwana. Bwana tafadhali bwana, usinitafute bwana. Usinitafute undani mimi nakwambia bwana. Oho! Wewe unataka kikao hutaki.
Bwana nakwambia hivi.
Mimi nataka
Mimi swala.
Mimi nakwambia hivi, huyu akili zake haziko vizuri. Sasa kama kafara hilo utajitoa mwenyewe.
Wazee mnatoka.
umri huo bado mnagoma kufa, si bora tuwachukue tuwapige hela kuliko mje kufa kwa amri ya Mungu. Familia inakuja kuingia hasara. Hakuna mtu hata mmoja mwanaweza kufanya shughuli ya msiba. Msiba wenu unakuja kuisha kwa nyama za Buguruni, wakati muda huo mimi nitakuwa na hela zangu, naangusha ng'ombe, naangusha ngamia. Jamani, familia ya kipuuzi, someni, somesheni watoto. Sasa jamani, turudi sisi wenyewe damu changa.
We bwana umedhamiria.
Napiga na anado, sio bwana? Yaani hiyo mkataeni hivyo, msikataeni hivyo, kwa sababu nilikuwa na uwezo, ni huruma yangu. Nilikuwa na uwezo kule kule kwa mganga kumtoa mtu kafara bila nyewe kujua, lakini nikaona kwa nini familia ipate tabu? Ni bora tushirikishe jambo hili la kifamilia, kwa sababu hela sitatumia peke yangu. Si bora zambi tuipate wote tu. Napiga na anado hapo, mtaki ndo hivyo, msitaki ndo hivyo, atapigwa mtu hapo.
Ona ana ana do a i o a a a a e e e u u u u u. Oya, Kamugisha na wewe bwana mkubwa GALASA mnaondoka wazee.
Nani anaondoka?
Oya wewe. Nani anaondoka? Oya wewe. Nini?
Nani anaondoka?
Wewe hapo.
Mimi naondoka.
Ndio.
Wapi?
Kwa mganga.
Kwa sura gani?
Kwa sura hiyo hiyo.
Wewe.
Amekataa naye. Ah, kwani uko akifa mtu mkiona mtu ndodocha ni mimi. Naitwa Engineer Mkojani kutoka Billion Paints. Billion Paints tunapendezesha dunia. Na leo kama kawaida niko katika mitaa ya Kiwalani. Mimi naitwa Engineer Mkojani, mwenzangu naitwa nani?
Naitwa Nasoro Alfani.
Bwana Nasoro Alfani, unazungumziaje rangi za Billion Paints?
Rangi kutoka Billion Paints tumezipokea vizuri na nashukuru kutufikia mtaani kwetu.
Lakini mtaani mafundi wakija wanasemaje sasa hivi?
Mtaani mafundi wamezipokea vizuri na wanaendelea kuwashawishi mabosi wao kwa sababu ni rangi ambazo zinafanya vizuri na wamezisupport na wazikubali.
Je, una hardware, unataka kuwa wakala wa Billion Paints? Cha kufanya ni nini? Tufollow katika akaunti yetu ya Instagram inaitwa Billion Paints, na pia kuchukua namba za hapo chini ili mradi uweze kutupigia, tutafika mpaka dukani kwako ili mradi uweze kuwa wakala wetu kutoka Billion Paints. Napenda mademu. Naam, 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 naam. Tulieni wazee. Poleni bwana. Taratibu tunaondoka. Sasa basi hamna shida.
Bwana, mambo unajua yametokea ghafla. Na kama na hatujui nini kinachoendelea. Umeona bwana? Kwa hiyo tukaona bwana tukute bwana kwa sababu bwana ni mtaalamu. Eh? Basi tunaweza tukajua namna gani ya kufanya hapa.
Ni kweli bwana, nimeangalia katika ramli zangu kwamba huyu bwana mkubwa aliyokufa ambaye ndio kichwa cha familia, ili aweze kurudi katika hii familia lazima afe mmoja katika hao vijana, afe mmoja ili yule kichwa cha familia arudi.
Naam.
Mimi nikakubaliana na mizimu, nikaona ni sawa, kwa sababu hapa kuna nani anaweza kuokoa jazi? Huyo bwana ndo ana maboti yake, ana pesa na nini, ni mtu muhimu kuliko aliyokuwepo hapa. Mimi nimekubali kwenye mizimu.
Basi hilo jambo swala bwana labda ukaweke wazi pale manake
Ilo kumwone chemi mwene roho mbaya. Kama tiko jamani, tusimame basi. Tusimame jamani, tusimame. Mambo mengine sio kukaa. Tutulie basi, tusikilizane. Wewe biki zetu tulia huko. Tulia tusikilizane. Ni hivi. Nadhani mnaelewa kwamba ndugu yenu mimi ni mganga, ni maalim. Nimepata taarifa kwamba aliyokufa ndo huyo tunaomtegemea kwenye familia. Nashukuru Mungu mmetoa maelekezo kwa wanafamilia tu. Hatukutaka watu wajae kwa sababu ndugu yetu amekufa kifo cha ghafla na kifo cha kutatanisha. Sasa katika kupiga makobisi yangu nimepiga piga chakon Kiringeni, nimekuja kugundua kwamba huyu bwana mkubwa amekufa, lakini amerogwa, watu wamemtoa kafara mabosi wenzie. Kwa hiyo ili aweze kurudi, kumrudisha anaweza, lakini nimepewa maelekezo na mizimu, ili aweze kurudi lazima hapa kati yetu aondoke mmoja, lazima aondoke mmoja. Kwa hiyo mizimu imenipa puto, puto hili nilipulize, Alafu nilirushe juu, puto likimdondokea mie sawa, litakemdondokea sawa, mie mwenyewe pia niko tayari, sio nyinyi tu. Kwa mtu aliyokufa kwenye ukoo ni muhimu bwana. Bora tufe si wengine makapuku, hatuna kitu chochote. Hawa watu wana hela zao, si umeelewa jamani? Kwa hiyo mimi mwenyewe roho yangu nyeupe nikifamie sawa, afe BIKAUYE sawa, ufe we GALASA sawa, afe KAMUGISHA sawa, afe Viora sawa, aiwe Alidadi iwe mbegu.